Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Jana yako ilikuwa vipi na siku ya leo imeanza vipi kwa namna moja ama nyingine? Kwenye maisha ya licha tunapitia changamoto mbalimbali, ila ninachoamini ni kwamba hakuna chenye kuwa na mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. One day mambo yatakuwa ni pam pam. Leo niko na mzee fulani hivi, ukimwangalia amevalia suti, sijui nimuite pasta, amevaa shati fulani, sijui nimuite nani, lakini ninachojua nimeweza kumkuta location, naweza kuishi naye, tunaenda kupiga story moja mbili tatu, tujue maisha yake ya movie yako vipi mpaka saizi hapa. Mzee, shikamoo.
Maraba.
Mzima?
Wa afya.
Kama serious fulani hivi mpaka unanitisha uje.
Ah, vitu vya kawaida. Hey.
Tamani kwanza kujua jina lako unaitwa nani?
Jina la utani naitwa Mjombazi kwenye mambo ya uigizo. Ukisikia Mjombazi ndo mimi, ila jina la ukoo naitwa Dieudonne Yaredi Gustave Babungwe.
Sasa kutoka Dieudonne mpaka Jomba zilikuwaje kwanza?
Ai, unataka kujua jina Mjombazi au kutoka Dieudonne hadi kuitwa Mjombazi?
Yani kutoka Dieudonne mpaka kuja Mjomba zilikuwaje?
Unajua nilitumia jina la Mjombazi kwa sababu kidogo narudi nyuma. Kuna kauli ambayo imetrend sana, watoto wa 2000. Sasa hiyo kauli wengi walichukulia kwenye watoto wa kike zaidi kutumia watoto wa 2000. Wakasema kwamba kuna wanaume wapo kwenye mfumo wa watoto wa 2000. Kukaja mishangazi. So umeona kauli ya mishangazi? Ah, mwanangu mimi nikata kinyama. Sasa nikajiuliza mishangazi kivipi? Mishangazi trend. Nikakaa chini, nikasikilizia, nikasema kwenye nchi ya Bongo haijawahi kufeni. Na sisi wanaume tunapeleka Bongo hiyo kimataifa. Ha, kama wakina Simba, Diamond, wakina Alikiba, wakina nani, wakina Braza Manyanya sasa hivi na waona wanipeleka Tanzania kimataifa. Nikasema lazima niitwe Mjombazi. Moja kwa moja nikatumia kwenye picha Fitna Mjombazi.
Kwa hiyo Mjombazi ulijipachika mwenyewe au labda kuna watu ambao walikupachika kutokana na the way unavyoishi au tu wewe ulibuni mwenyewe kuanzia leo mimi ni Mjombazi?
Yaani mimi nilibuni peke yangu baada ya mishangazi kutrendi sana. Yaani nikasema haiwezekani. Yaani wadada wa 90 kwenda juu wanaitwa mishangazi. Sasa kwa nini sisi wanaume wa 90 tusiitwaje mijombazi? Kwa hiyo wanatuweka wapi sisi?
Ile kuchukua muda gani hadi watu wakaikubali kuja, yani hadi ilikubaliki wewe kuanza kuitwa Mjombazi?
Unajua unapokuwa msanii kile utakachokifanya kitapokelewa na mapokezi makubwa. Yaani ni muda mfupi sana tu. Baada ya mimi kuambia wasanii wenzangu kwamba jina la Dieudonne sitaki litumie kwenye picha zetu tutakazotumia sisi, mimi natumia Mjombazi. Director alistuka kwanza. Sasa kwa nini usiitwe kijana wa zamani? Nikamwambia sitaki hilo. Yaani mimi naitwa Mjombazi. Akaniuliza sababu, nikamwelekeza sababu kama nilivyozungumza hapa tu. Nikamwambia kwa nini mishangazi iwepo, watoto 2000 wawepo, machipukizi sasa hivi wapo vile vitoto vidogo vidogo, wanajiita sisi ndio watoto chipukizi wapo. Sasa mjomba anakosaje kwanza? Wewe uko na shangazi ukose mjomba? Hivi kweli inaendeka ndugu?
Haviendani.
Aviendani wewe.
Hivi Mjombazi, hivi tukitokea tumeigiza movie, sio wote tupo kwenye movie. Kati ya mimi na wewe, nani ambaye anaweza kaigiza kuwa baba na mtoto?
Inategemeana. Sawa? Sijui karate itakayopanga director. Inawezekana kwa baba mdogo. Mimi naweza kama mkubwa kwako, lakini ukitumia kauli ya baba mdogo au kwenye karata ya baba mdogo ina maintain, kwa sababu naweza nikata na miaka 70 ila baba bado anaendelea kuzaa. Henoka baba mdogo. Inawezekana. Ila baba mzazi. Ya, kwa sababu unajua sana sana ni uongo unaofanana na ukweli. Na usimtazame mtu kwenye umri ukafikiria labda ndo mkubwa sana. Unaweza kuwa na mwili wa kawaida taratibu, ila ukawa upo mkubwa. Inategemeana na utakapofanyia kazi ile kazi utakayopewa. Siri ya mafanikio ya sanaa, unapopewa karata yako, ukitendea kazi lazima upite nayo.
Tukiingia hapa kwanza, tukianza hapa kwenye hii movie ambayo by the way leo mnaigiza, na jina kwanza tutamani kwanza movie inaenda kwa jina gani?
Dark Legacy.
Dark Legacy.
Yeah.
Hii ilikuwaje labda kwa watu ambao hawaelewi lugha za Kizungu, kwa lugha ya Kiswahili unaweza ukatuelezea vipi kuhusiana na hilo jina?
Hii ipo na tafsiri tatu: Dark Legacy, Bad Family au familia mbaya. Kwa hiyo tulitumia Dark Legacy kwa sababu unajua tuliona tukitumia familia mbaya hivi vita tunawekeza sana YouTube. YouTube tunafuta na watu wengi. Unajua title ya filamu ina uwezo wa kufanya watu wakafanya translator ya language kwenda kutoka Swahili kwenda moja kwa moja kwenye Kiingereza. Sijaka niweka vizuri. Unajua Kiswahili kina menti sana Afrika Mashariki na Kati.
Na sio watu wa Afrika Mashariki, mfano kwa hapa nyumbani Tanzania watu wanatumia vitu sana vya Kiingereza kwa sababu sisi ni watu ambao tuliishi na Waingereza sana kama watawala wetu sisi wakoloni fresh. Na niseme yani kwa wale ambao wasiojua umuhimu au thamani ni jina, kwa Kiswahili inaitwa Familia Mbaya, yani yenye machafuko makubwa. Ya ndo title hiyo.
Hiyo idea ya kupata hiyo title ilikuwaje kwanza hadi mkaamua muigize movie ambayo inaitwa Familia Mbaya?
Yani ndugu mtangazaji, nitakachokuomba nikikwambia kwamba ilikuwaje ni matukio yaliyopo ndani ya sinema au ndani ya picha yetu. Kwa sababu gani? Unajua katika kuigiza, uigizaji una vitu vingi. Kile mnachokicheza tunakicheza kama kwa mifano, lakini ukienda kwenye uhalisia, maisha ya kawaida, ndio changamoto zipo huko manyumbani. Umeona? Kwa sababu gani inakuja kutokea swala, mfano mimi ni baba kwenye karata yangu, mimi ni baba ambaye ulikuwa unamuona hapa anacheza bi mkubwa, ni mke wangu kwenye nini? Kwenye movie. Inakuja kutokea haujafa wewe. Umeona? Inakuja kutokea haujafa wewe, upo hai. Katika changamoto za ndoa kuja kuvurugana, mwanamke kama kujitenga kwenda kuishi sehemu huko ambao mjengo ulijenga wewe, mkama mmehangaika mali mlitafuta, akadai talaka. Bado yani ukijulia sababu ni nini, haupati majibu. Mbaya zaidi anajenga chuki hadi kwa nani? Kwa watoto. Hapo ndio tunachofia sisi wanaume. Na ndio maana Eden Mpagaze alisema kwamba laiti angekuwa Mungu angesamehe wanaume wote, sababu wanaume wanakufa kabla hawajauawa na Mwenyezi Mungu. Hafu imagine mwanamke anaweza kujenga sumu kwa watoto ambao ulizaa wewe, mmezaa naye. Licha tunajua siri ya mtoto anayojua baba yake ni mama, lakini anajua kwamba watoto anakwambia ni wa kwako. Anaanza kudai kwamba toa urithi kwa mtoto mkubwa wa familia. Sasa hicho kitu kwenye familia ni changamoto kubwa ambayo inakuja kuumiza, na moja kwa moja wakati tumekaa chini tukaona sasa kama vitu vipo, kwa nini isitengenezwe title nzuri, acha iite Dark Legacy. Umeona kama imetengenezwa hivyo.
Kwenye movie yako, movie zote ambazo umeshawahi kushiriki, unahisi ni movie gani ambayo iliweza kukupa jina kubwa?
Sasa hivi niseme mimi nishawahi kushuti movie 4 kwa sababu nilikuwa nipo nchi za watu huko, nchi za kigeni, kama nimetembelea huko nchini Kongo. Niliwahi kushuti picha inaitwa Dunia, na inaitwa Tabia za Dunia. Ile picha I say nilikuwa mwanzo uigizaji wangu safari, yani sababu ilikuwa jamaa tokea Sumbawanga huko tumesafiri naye akaja akanikuta hapa Kigoma, alikuwa na mambo yake huko Kongo, alikuwa mambo ya uigizaji, kwenda kufanya kozi za udirector huko. Alafu kaja akatengeneza hiyo Tabia za Dunia. Mwisho wa siku nikawa nimeigiza. Yaani sema nilikuwa mwanzo safari ya sanaa. Na picha ambayo iliwahi kunitoa mimi hadi kwenye comment sasa hivi ukiingia unakuta nipo na mjua mambo ya siku kwa ya kawaida, unajua mashabiki ndio hivyo. Inaitwa Chozi la Mnyonge. Mwanangu, kwa mazingira hapa mkoani Kigoma, Chozi la Mnyonge ndio ilikuwa picha bora ya katikati ya mwaka. Haya, mkoani Kigoma imeongoza, na mazingira hapa kwetu Kigoma mjini mpaka sasa hivi bado ina trend. Yaani tunatamani hata hawa watu ambao wanakuja kufanya mambo yao kuja kuwekeza Kigoma, wasiwekeze tu kwenye mambo ya business ya biashara vya kawaida, wahamie kwenye sanaa ya Kigoma. Tunatamani Kigoma siku moja ikaipeleke Tanzania kimataifa. Sio kwa upande wa muziki tu, hata kwenye mambo ya uigizaji tunaweza.
Labda wewe unasema kwamba tunataka, mnahitaji Kigoma kidogo ije ikapande iwakilishe nchi ya Tanzania ki-international. Labda wewe kwa upande wako ni plani gani ambazo umekuja nazo ili Kigoma iweze kuwakilisha kimataifa?
I see. Unajua Kigoma ni mkoa ambao umejaliwa neema sana. Ukisema Tanzania vipaji, lazima uanze na mkoa wa Kigoma. Sio miundombinu au maendeleo. Tanzania vipaji. Cheki sasa masano itikisa Tanzania kwa muziki. Hadi sasa hivi kwenye mpira tumehamia akina Kibu Dennis, umeona kwenye muziki kuna Fonda TZ, umeona kuna akina Chege, umeona hapo akina Brazil Kiba, akina Mondi, umeona. Nikisema wengi Baba Levo siseme sasa, wa Mwijaku umewaona hapo. Yaani ukiona Kigoma ndio kitovu cha kipaji Tanzania. Sasa tumeferi sehemu moja. Tulikuwa na mzee wa vichekesho marehemu Kingi, sijui kama namfahamu, anaitwa King Majuto. Ya yule mzee ni mzee wa Kigoma, ila aliishi mikoa ya juu huko, lakini ni mzee wa Kigoma. Buzebazeba hapo. Ya.
Umeona? Kwa hiyo sisi tukawa tumeona kwa nini tufeli? Ila tukuja kugundua kwamba sisi wana Kigoma tulizamiria sana kwenye sanaa, ila sanaa ilikuwa kwenye sehemu hizi mbili. Mziki kidogo tumejipata kwenye mpira. Sasa kwa nini tuchelewe kwenye uigizaji? Ila nashukuru kwa ambao waliopiga hatua, wakina Baba Asma, Dr. Manyanya, pia wakina Gambas Gamba, wakina Ndarwa, wakina Steve Mweusi. Sasa hivi wanakumbuka mkoa wa Kigoma kama kuna vipaji. Ni lazima watu support, kama ombi langu kwao, wasisahau sana kujua kwamba Kigoma ni mkoa wenye vipaji. Wakituwezesha sisi wana Kigoma tunaweza. Umeona?
Labda tutarajie movie hii itakuja inalenga zaidi sana, inatoa ujumbe kwa watu wa aina gani?
Unajua movie ukifuata sana na ukiangalia unataka niulize password ya movie. Sasa unajua mimi nikitoa password mapema ni kama nimejaribia soko. Nikitaka kuambia watazamaji, ukitaka kujua password ya movie uifuatilie. Kwa sababu vile tunavyovicheza pale ndani nikivizungumzia hapa ni motisha wewe kufanya nini, uwe na utamu wa kufuatilia. Ila movie inahusu sana ndoa. Pia inahusu sana kwa wanafunzi au watoto wa kike ambao tunasomesha na wa kiume. Inatokea sana kuagiza nenda ukasome chuo, ukaenda kujichanganya huko. Sawa, sisi tunakuandalia maisha yako baadaye. Sasa sisi tunaandaa na wazazi wetu. Mfano mimi nilihitimu, sawa, kwa sababu wazazi walijitoa kwa mali na uvumbi. Walikuwa wanaishi Malagarasi huko Mailagala huko, unakuta wengine wanaishi huko Masunuka, unaona, kusini mwa Kigoma huko, kupambania future yangu wa baadaye. Nikaja nikahitimu. Mwisho wa siku, sio unapohitimu unategemea kuajiriwa serikalini. Hamna. Wasomi ni wengi. Sasa nikaona hapana, nijitafute maisha yangu, sio kwamba sijapata nafasi kwenye serikali, tena nitafute wapi? Kwenye mambo ya sanaa. Sasa hivi nipo kwenye sanaa.
Movie zenu za Ash Films yani tumezoea kiufupi, yani watu watazamaji wengi walizoea kwamba mlikuwa mnapenda kuigizia vijijini, lakini kwa sasa hivi mmegeuza mfumo, mmeingia mjini. Ni kitu gani ambacho kiliwapatia inspiration mpaka mkaona kwa sasa hivi haitoshi kuigizia tena nani kijijini, acha tuingie mjini?
Asante sana. Ipo hivi. Amini usiamini, hakuna mji bila kijiji. Na hakuna jiji linalotamba bila kuwa na vijiji. Unajua kila kitu kizuri kinatoka wapi? Kijijini. Umeona? Kwa sababu gani? Kijijini ndio tunapoishi sisi. Unajua mazingira ya mjini, tunashuti mjini kwa sababu ya mandhari ya mjini na mazingira ya mjini yanasababisha tuwe tunachezea mjini. Lakini ukiangalia kila kitu kizuri kipo kijijini, vipaji vinatoka vijijini vinakwenda kukazia wapi? Mjini. Sisi tumezoea mazingira ya kijijini kutokana nini? Kwa sababu support haikuwepo. Na pia katika kujitafuta wazee wa kijiji wakasema hamna, mkibaki watu wa kijijini haistahili. Kweli mnatangaza kijiji chetu sawa, au mnatangaza wilaya yetu, au sijui mnatangaza tarafa letu fresh, lakini natakiwa mtu akimwende mjini, na ndio maana umetuona tupo hapa Kigoma kwa sasa hivi. Umeona? Tumeamua kuanza, siwezi nikatoka hapa niweze nikashuti Mwanza, nishuti Dar es Salaam na kama sijatangaza Kigoma. Kigoma kwanza, alafu nitafute miji mingine kwa sababu mimi ni mzao wa Kigoma. Sasa nitangaze Kigoma.
Swali la mwisho la kizushi kwamba mtu akifa kwenye movie ni mpango wa Mungu au ni mpango wa director?
Aise. Ipo hivi. Sijui kabla ya kujibu mimi nitakuuliza swali. Hivi ni kufa kupi unapohitaji? Kufa serious au?
Mimi sijui sasa kwenye movie sijui kwamba ndo mnakufa serious au la. Kuna muda ambao naona mtu amekufa na wanazika kweli. Na sasa ndio mimi nashindwa kuelewa ni mpango wa Mungu ni unakuwa mpango wa director.
Yaani kufa kwenye movie si kwamba ni ukweli, tusidanganyane, uongo si kazi. Kufa kwenye movie ni script ambayo inapangwa. Na hiyo script hiyo, kuna script tatu ngumu sana katika uigizaji. Kuna script namba 1 hiyo ya kufa. Inatakiwa izuie pumzi muda wa dakika 1. Sasa wewe ukijichanganya tofauti unapita mazima. Unakufa kabisa mazima. Kufa kwenye movie ni mpango wa scene au karata utakayoicheza, yani inapangwa na director.
Hii ni mpango wa director.
Ni mpango wa director, anashirikisha uongozi. Wa hii karate ikoje? Kwa sababu hii karate usichukue mtu ni mtu. Kwa sababu gani? Hata yule shooter anaweza tengeneze mazingira yake, aje akupe action nini, maandalizi iwe vizuri. Yaani kufa kwenye movie ni maandalizi ya director. Ila kufa ya kawaida ni mpango wa Mungu.
Unalipi la kuambia wapenzi watazamaji wa Marechal TV pia na watu ambao wanafuatilia kila siku kupitia movie yenu na channel yenu ya Ash Film?
Niseme asante kwa Marechal TV. Pia nitakachokiomba, hii sio SMS kwa sababu ya kijijini tu.
Jamii inayotufuata, jamii inayofuata Marechal TV izidi kufuatilia vipindi vyenu, izidi kuwasapoti, kwa sababu sisi wasanii tunapelekwa na media. Bila media hamna kazi, na kazi ya media inapelekwa na sisi wasanii. Na pia ningeomba uongozi wa serikali usapoti vipaji vilivyopo mkoani Kigoma. Sisi wana Kigoma tunahitaji support yao sana. Pia jamii inayotufuata, kila wanapoona linki wasio wanakosa kuifuatilia, kwa sababu tunacheza hizi kazi, tunafanya hizi kazi kwa ajili ya jamii, kwa ajili yetu sisi na kwa ajili yao, kuwaelimisha. Kikubwa weka mkono wa kulia kupokea kazi yetu njema itakavyokuwa nzuri, wazidi kutuombea na tuzidi kutengeneza vipaji. Tunataka siku zijazo huko baadaye Isha Films isonge kimataifa. Hiyo ndio nataka niombe tu. Na pia ya kumaliza nayo, kila kitu tunachokifanya tu tunamshirikisha Mwenyezi Mungu baina ya watu wa media na sisi waigizaji. Asanteni.
Yeye umeweza kusikia maneno, baadhi ni miongoni mwa watu ambao wameweza kushiriki movie ambayo inaitwa sijui kama Danger nini.
Dark Legacy.
Yes, Dark Legacy. Yes, Dark Legacy ni miongoni mwa watu ambao wameweza kushiriki. Anakuambia kikubwa anaomba support, ameweza kusema kwamba muweze kuzungukia chaneli zao, vitu ni vingi ambavyo vinakuja wanavipika na vinafurahisha pia. Asante kwamba umesha subscribe, na kama bado hujasubscribe media yetu Marechal TV, we make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati pia. Tukutane panapo majaliwa.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.